Wamfanye watakavyo, nao wakamuua.
Hey, waziri, ni kwa mara ya pili sasa nasikia kwa Pilato, kwa Pilato. Hebu katazame kuna nini?
Askari, ni kwa mara ya pili sasa nasikia kwa Pilato, kwa Pilato.
Wamemrudisha Yesu wa Nazareti kwa mara ya pili ili upate kumhukumu kifo.
Subiri. Mtukufu wangu, wamemleta Yesu wa Nazareti kwa mara ya pili kwako ili upate kumhukumu kifo.
Ati Yesu wa Nazareti?
Ndiyo, mtukufu wangu.
Amuru ampitishe ndani.
Askari, waamuru wampitishe ndani.
Hey, askari, pitisha ndani.
Wamchape barabara na kisha nitamwachia huru mtu huyo. Hey, askari, chapeni barabara. Waziri, waambie atoshe.
Askari, yatosha.
Kwa Pilato! Kwa Pilato! Kwa Pilato! Pilato, Pilato, Pilato! Tukushuhudie mara ngapi juu ya mtu huyu? Adhabu hii ilifaa mzee kama mimi, lakini huyu anastahili kuuawa tena kabla ya Pasaka. Anastahili kuuawa tena kabla ya Pasaka.
Pilato, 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 tuseme mara ngapi nawe upate kutolewa juu ya mtu huyu? Adhabu uliompatia mtu huyu tulistahili kupewa vikongo kama sisi. Mtu huyu anastahili kuuawa tena kabla ya Pasaka.
Pilato, Pilato, Pilato! Adhabu gani unampa mtu huyu? Huyu huko tulikotoka, hamshuhudia kweli kweli.
Askari, pitisheni ndani.
Mtu huyu, Pilato, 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 adhabu gani umempa mtu huyu? Adhabu hiyo
Mimi mwenye kikongo kama mimi Pilato. Wewe hukumu Pilato. Pilato hukumu.
Pilato, tizama watu nafsi zao, hatujaja kushuhudia adhabu ndogo uliyopatia mtu huyu. Pia adhabu ya kifo. Hukumu, hukumu kifo mtu huyu.
Hakika wana ghadhabu sana.
Mume wangu, usihukumu damu ya mtu isiyokuwa na hatia, maana usiku wa leo nimeota sana juu ya mtu huyu.
Nina kawaida kile karibiapo siku ya Pasaka humfungulia mfungwa mmoja. Waziri, nasikia Baraba, Baraba, Baraba. Ni mtu gani mtu?
Mtukufu wangu, Baraba ni jitu moja katili, bandedu na lilidiriki hata kumpiga mama yake mzazi.
Naam. Ati? Askari, mleteni Baraba. Mbele yenu nina huyu Yesu wa Nazareti, mtu aliyediriki kutenda mema, mtu safi kabisa. Pia nina huyu Baraba, jitu jambazi, katili, bandidu, ambalo lilidiriki hata kumbaka mama yake. Hivyo basi, nimwache nani na nimhukumu nani?
Mwache Yesu, fungulie Baraba, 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 Baraba.
Hey, askari, fungulie Baraba. Na huyu Yesu je? Lakini mimi sioni kosa lolote juu ya mtu huyu.
Pilato, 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 tuseme mara ngapi na leo upate kutusikia? Mtu huyu alidiriki kujiita mfalme. Ndio, hatuna mfalme fukara kama mtu huyu. Mungu mtu huyu.
Pilato, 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 tuseme mara ngapi juu ya mtu huyu? Mtu huyu alikataza hapo tulipe kodi kwa Kaisari. Huoni kama nchi yetu ni kiuchumi, anastahili kuwa tena kabla ya Pasaka. Hukumu Pilato. Hakika hukumu.
Pilato, Pilato, Pilato. Pilato.
Tazama, usipomhukumu huyu kifo, wewe si rafiki tena wa Kaisari.
Ati Kaisar, Kaisar, ni nani?
Waziri, leta maji. Naomba maji. Nanawa mikono yangu kuashiria sioni kosa lote juu ya mtu huyu, hivyo mchukueni mkamhukumu na sheria zenu.
Utaratibu wa kawaida.
Jamani!
Umependa kuoge.
Kanzu zetu.
Kuna mtu alikuwa anapita huko anasimama kwa chini mpaka ukitoka, maana yake anasimama juu kwa shuka akaona we. Hebu asogee kidogo.
Jamani!
Inasoma utaratibu wa kawaida. Wanaimba wale. Sawa.
Tisa. Waziri ngoja tumtume
Labda sasa tungepata hata kidude fulani.
kidude nini? Tunafanya.
Toboa. Wewe mwenyewe tu utaona kero. Hivi kuna muda ukikaa unaanza kuona unanuka ulanzi. Mimi nakwambia. Hapo una
Eh.
stima moto, yani hayo maji. Ah, kwenye mvua mwanangu, elimu sikinoma huko juu mwanangu. Yaani nilikuwa najua mnapata nziwa. Ungepiga simu ungeleta bora.
Ah, kama wana maana. Wife vipi? Mm? Sekta wewe. Leo vijana wakienda kulala watasema kwa eh?
Yesu anahukumiwa afe. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Je, umehitimu darasa la saba, kidato cha nne au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina